Nabii Tito ndiyo Mungu muumba mbingu na nchi. Ninajua sirini, niko hadi kwenye mishipa yako ya damu, kwenye moyo wako niko mimi naishi. Kifanya mchezo na kuua dakika sifuri. Niko juu ya mamlaka yote, niko juu ya rais, niko juu ya jeshi lolote. Leo nafichua siri ya kishetani wanaojiita watu wasiojulikana. Watu wasiojulikana, maskani yao kuu ipo katika taasisi za dini. Maaskofu wote ni watu wasiojulikana, mashehe wote ni watu wasiojulikana, manabii wote ni watu wasiojulikana, mapapa, mapaji wote ni watu wasiojulikana. Ndio wanamiliki taasisi hizo, na hao ndio wanaua na kuteka. Ndio taasisi zote wamewaweka, umejiweka wao watu wasiojulikana. Mbwa hawa, mbwa! Wizara ya Afya imejaa watu wasiojulikana, wanaua. Mbwa hawa. Rais naye yupo katika watu wasiojulikana, ila akinijua mimi ni Mungu atapona, asiponijua Mungu naua dunia yote. Mimi ndio Mungu muumba mbingu na nchi. Mnaua watakatifu, mnaua watakatifu, mnaua watoto wa Mungu. Ninakuja kuwaambia sasa, nyinyi hapo ndio mashetani wakuu, mmejaa kwenye taasisi zote, jeshini mmejaa, usalama wa taifa. Nyinyi mbwa, nyinyi ndio watu wasiojulikana, mnaua watu. Mbwa nyinyi, mbwa, usalama wa taifa mavi. Nyinyi ndio watu wabaya. Kufa, kufeni hapo. Na rais ukifanya mchezo unaondoka kwa moto. Mimi ndio Mungu, mimi ndio Mungu muumba mbingu na nchi. Mimi ndio Mungu, mimi ndio Mungu muumba mbingu na nchi. Nimekuja kuua. Soma Mwanzo 49 utanijua mimi ni Mungu. Shusha.